Amenipatia hapa, na naamini pia na nyinyi mko wazima. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kama alivyosema upande wangu wa kulia hapa kwamba tumekuja, tumewaita kwa ajili ya kutoa tamko, lakini vile vile nimeona tuitishe press conference kwa sababu nimekaa kimya muda mrefu sana bila kufanya kitu chochote. Nimekaa kimya bila kutoa movie, nimekaa kimya kwenye tasnia yangu ambayo Watanzania wamekuwa wakinizoea. Kwa hiyo kwa sababu nimeamua kufanya na mziki pia, nikaona kabla sijatoa au kuja kwenu rasmi, tuitane kuweza kuhabarishana habari mbili tatu. Nawapenda mashabiki zangu, especially upande wa movie. Nawapenda sana, wamekuwa wakinisupport toka nimeanza kufanya filamu mwaka 2007, ndo movie yangu ya kwanza imetoka mpaka hapa nilipo. Nataka kuambia mashabiki zangu kwamba sijaondoka moja kwa moja kwenye movie. Nimefanya mziki kwa sababu napenda mziki. Na napenda mziki muda mrefu sana. Nimekuwa nikifanya chini chini kwa watu wangu wa karibu ambao wamenizunguka wanafahamu kama Rose anapenda mziki na kitu gani napenda. Napenda sana kurap, napenda kuchana na namshukuru mume wangu amenipa confidence kwamba kama una kipaji cha kufanya, kwa nini usifanye? Nimekuwa nafanya kawaida kwa kuwachekesha tu watu wangu wa karibu, lakini nimeona nifanye sasa, nichukue another step kufanya mziki kama biashara, kwa sababu naamini sasa hivi vijana wengi sana wanafanya mziki na kupitia kile wanachokifanya wanajiingizia kipato. Mimi ni mtafutaji, ukiacha tu ni mwigizaji, lakini vile vile ni mfanyabiashara. Kwa hiyo nilivyoona kwamba nikifanya mziki pia itaendelea kuniingizia kipato, why not tusifanye? Na ndio maana tukaamua kufanya, na tumefanya ngoma nyingi tu, sio moja, sio kwamba tumekuja kujaribu, hapana, tumekuja kufanya. Kwa wale watu ambao wana wasiwasi kwamba Rose kwa nini ameamua kufanya mziki, mbona movie alikuwa anafanya vizuri, na waomba mashabiki zangu mnipokee pande zote, mnipokee kwenye movie, muendelee kunisupport kwenye movie, lakini vile vile mnipokee kwenye upande wa mziki. Na hii nyimbo ya kwanza ni kama tu ku inspire mashabiki zangu wasikilize, na mkisikiliza vizuri inaelezea namna vijana, changamoto tunazopitia, namna tunavyopambana, namna ambavyo tunakwamishwa kwenye mambo zetu, kwenye hustling zetu za kutafuta kipato hapa na pale. Kwa hiyo nimetoa hii ngoma kwa vijana wote, ikawaguse, ikakunyanyue wewe, usijali changamoto yoyote ambayo unakutana nayo, lakini vile vile inakuambia kwamba endelea kupambana. Kwa hiyo tuendelee kupambana kwa sababu ndicho ambacho tunatakiwa kufanya kwa wakati huu na nafasi hii, ambao sisi ni vijana na tuna nguvu. Lakini kwa upande wa mashabiki zangu wa filamu sijawaacha, na nataka kuambia kwamba sintowaacha. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa filamu, kama wewe ni utaanza kuwa shabiki wangu kwenye movie, it's obvious utapenda kunifuatilia na upande wa filamu pia. Naomba chukua nafasi yako, nenda moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu ya Rose Ndauka, alafu subscribe. Watakapofika subscribers 100,000, tuna release movie ambayo inaitwa Kione. Ni movie nzuri sana, tumefanya kwa gharama kubwa sana, lakini nataka ikufikie wewe shabiki wa filamu bure kwa bando lako. Kwa hiyo itakuwepo YouTube na yenyewe inapatikana baada ya kufika subscribers 100,000, ili Watanzania waweze kuendelea kuniona upande wa movie na vile vile waweze kuendelea kunisikiliza na kuniona upande wa muziki. Nawapenda sana na natumaini mtaendelea kunisupport na kwenye muziki pia. Nisisahau kutoa shukrani zangu za dhati kwa mume wangu mpenzi Hafidh. Amekuwa akini encourage sana kiukweli kwenye upande wa muziki. Yani nilikuwa na record nikijisikiliza mwenyewe nasema oh, basi nimemaliza, lakini akaniambia kama kweli unataka kurecord tusiweke huu muziki ndani, tuutoe nje, Watanzania wakasikie. Nyinyi ndio mahakimu, na nimefanya vibaya, nimefanya vizuri, nyie mtakuwa mnafahamu. Kwa hiyo namshukuru sana mume wangu, lakini vile vile partner wangu pembeni hapa anaitwa Meda. Wengi mnamfahamu kwa sababu amekuwa kwenye tasnia ya music kwa muda mrefu sana. Nashukuru kwa support ambayo amenipatia. Amekuwa yuko chini ya management ya Afya Entertainment kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa kila nikifanya ananiambia, madam, unakwama wapi? Mbona tunakaa ndani?
Mbona tuna kipaji kinaendelea kukaa ndani bila sababu yoyote? Kwa hiyo namshukuru sana, asante Meda, umeni encourage sana kuweza kupata ile nguvu na leo kutoa nyimbo yangu au wimbo wangu mwenyewe. Kwa hiyo niwaahidi tu Watanzania wote nitaendelea kutoa kazi nzuri. Pale nitakapokuwa nimeenda tofauti, ndio kazi ya binadamu, kukosea ni kawaida, mtanirekebisha, lakini naamini kwa pamoja, kwa ushirikiano wenu nitafanya vizuri na nitafika mbali. Naomba nitoe shukrani pia kwa producer Swabri, Mungu akubariki sana, lakini vile vile kwa msanii mwenzangu ambaye nimemshirikisha kwenye huu wimbo. Naamini wana vipaji na nyinyi Watanzania mkiwapokea na wenyewe pia wanaweza wakafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Yes.
Nadhani amejielezea kwa upana sana, kila kitu kimeeleweka, lakini kawaida ya wanadamu huwa hatutosheki kwa chochote kile. Kama kutakuwa kuna swali kabla na mimi pia sijajazia kwa vile ambavyo niliona amevisahau. Tukaribishe maswali.
Rose, muda mrefu ulikuwa unamsimamia Meda kwenye masuala ya music. Tunataka tufahamu, je, bado utaendelea kumsimamia Meda ama utaendelea kwanza kupush kazi zako mpaka itakapofika hatua fulani ndio utakuja kumpush Meda, au inakaaje katika safari yako?
Nadhani hilo swali lilikuwa la bosi. Sijawahi kumsimamia Meda. Meda he is my partner, he is my friend. Kwa hiyo naamini hilo swali litakuja kwa mkurugenzi, ataweza kulijibu hilo.
Samahani, no, sijamaliza swali la jamaa bado halijamalizika. Rose Ndauka anatoka kama Rose Ndauka akiwa na support ya watu kutoka wa nyuma yake. Half Entertainment itaendelea kubaki kuwa Half Entertainment na wasanii wa Half Entertainment. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwa ajili ya kuweza kupush kazi ya Rose Ndauka, watu waende kwenye YouTube channel yake kusubscribe, watoe comments pale, likes, ibidi kushare zaidi. Then Half Entertainment itarudi. Nishawahi kuulizwa hilo swali before, nikasema kwamba bado still ipo na ina mipango mikubwa sana. Kwa hiyo Rose Ndauka hayuko Half Entertainment, ila anapata support kutoka Half Entertainment kwa sababu Half Entertainment ni ya mume wake. Nadhani niko clear.
Naitwa Chiwaga kutoka Gen X. Swali langu ni kwamba Rose Ndauka umeingia kwenye mziki wa hip hop na kuna wasanii wengi ambao madada wanafanya hip hop vizuri sana. Umejipanga vipi kukabiliana na hao ambao sasa hivi wana majina yao kwenye mziki wa hip hop?
Nimejipanga vizuri kwa sababu kama nilivyokuambia na kipaji ninacho. Mtu ambaye nimesahau kutoa shukrani zangu ya dhati, lakini kwa sababu nafahamu namshukuru sana, ni mamangu. Kwa hiyo yani wakati naangalia nitatokaje kwenye tasnia ya kwenye entertainment, mamangu mzazi alikuwa anadhani mimi naweza naenda kuwa mwimbaji. Lakini bahati nzuri nikafanya movie na movie ikakubalika na mashabiki wakanipokea. Kwa hiyo siku zote amekuwa akiniambia, kwa nini Rose usifanye muziki? Kwa nini unaweza, unaweza. Kwa hiyo na yeye mama alikuwa anani encourage sana. Kwa hiyo usijali. Hii ipo kutoka ndani ya damu. Yaani sio kwamba nimebahatisha, hapana. Najua nini nakifanya. Kwa hiyo nitashirikiana nao kwa hali na mali na nawa appreciate kwa sana kwa sababu wanafanya kitu kizuri na napenda navutiwa wanachokifanya. Kwa hiyo naamini kwa pamoja tutachukua tasnia ya entertainment upande wa muziki, upande wa hip hop kuweza kuifikisha mbali.
Yeah. Rose, kwa nini umeingia kwenye hip hop na si kuimba? Kwa maana tumezoea kuona wanawake wazuri warembo kama wewe umejibase sana kwenye uimbaji na si kurap, kwa sababu kurap kuna style fulani lazima uwe nazo ili tukuone kule kwenye kina Chemical kwa kina Roseree uwe kule, lakini wewe haupo kule, uko kivyako, upo kibongo flavor, upo kwenye kuimba. Kwa nini usingeingia kwenye kuimba na si kurap?
Nimeingia kurap kwa sababu ndio kitu ambacho najua kukifanya. Nisingesema kwamba naingia kwenye muziki, no, baadaye inawezekana nikaimba kwa sababu wanasema practice make perfect. Kwa hiyo nikiendelea kupractice inawezekana nikaweza pia kuimba vizuri. Na sio kwamba sijui kuimba, hapana. Nimeingia kwenye rap kwa sababu napenda hip hop, napenda sana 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 hip hop.